Kutoka 254 Kenya, Willy Paul Msafi, msanii wa muziki huyu amemwandikia ujumbe rais wake Uhuru Kenyatta kutokana na situation ambayo sasa hivi Wakenya wanapitia. Wakenya wamekuwa kwenye lockdown kwa muda mrefu sana, na kwa sasa kitu ambacho kinaendelea Kenya ni kwamba watu hawaruhusiwi kutembea kishafika muda fulani. So hiyo ni sheria ambayo imepitishwa na ni amri ya rais, au sio? Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Willy Paul Msafi amemwandikia ujumbe rais huyo wa Kenya aangalie tena kwa namna nyingine kwa sababu Wakenya wanasafa, wana hali ambayo si nzuri ya kiuchumi kwa sababu wamekaa maisha yao yamekuwa ni ya kufungiwa sana. So kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Willy Paul ameandika, Mr. President Uhuru Muigai Kenyatta, Kenyans are suffering now more than ever. Kenyans elected you with hopes of better life, not what they are going through now. If you are real a president of people, then this is time for you to show us. Show Kenyans that you are feeling their pain. Show them that you are with them in this hard time. Now that you have locked the country and the curfew is still alive, how do you expect Kenyans to survive, Mr. President? No, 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 no. I'm not buying that. Unlock our country, sir. We want to work, make money, feed our families, and pay our bills. We are tired. Prices going up, yani high cost of living at the same time we are paying loans na hatuna pesa. Please do something about it. Sumeelewa, huo ndio ujumbe ambao ameandika Willy Paul Msafi kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, wasanii wengi wameweza kureact sana kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi Kenya, kutokana na hii hali ya lockdown ambayo inaendelea, kwa sababu maisha ya watu yamebadilika na pesa imekuwa ni changamoto kuipata kutokana na situation ambayo wanaipitia, kwa sababu watu hawajichanganyi kama ilivyokuwa hapo awali, tofauti na sisi hapa Tanzania. Sisi mwendo mpute mpute tu, yani tushafanyaga hivyo. Yani sisi ni watu ambao tunapambania tu na maisha yetu, wala tujali si kuhusiana na nini na nini. Kiufupi tu ni kusamalizie kile ambacho amekiandika Willy Paul kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba rais wangu, Wakenya walikuchagua kwa matumaini ya maisha bora na sio haya wanayoyapitia sasa hivi. Kama kweli wewe ni rais wa watu, ni muda wa kuonesha hivyo sasa hivi. Unatarajia Wakenya watasurvive vipi wakati umefunga nchi? Tunataka kufanya kazi, tutengeneze pesa, tulishe familia zetu na tulipe bills zetu. Tumechoka, bei zinapanda, gharama za maisha juu, na wakati huo huo tunalipa mikopo na hatuna pesa. Tafadhali fanya jambo. Umeelewa? Huu ndio ujumbe ambao ameuandika Willy Paul kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Stay with us kupitia kwenye mitandao ya kijamii pia. Instagram sisi tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia Facebook tunapatikana kama Rick Media. Unaweza kulike page yetu hapo, lakini pia usiache kusubscribe ili uendelee kupata info mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania, au sio? Hii ni E-Trending ya Rick Media.